Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba brand ya Young Africans inasonga mbele, ambapo vile vile tunawashukuru sana sana main club sponsors, na huku tukiwashukuru wapenzi, mashabiki na wanachama kwa kuendelea kuwa na imani na brand yao, kwa kuendelea kuwa na imani na timu yao, kwa kuendelea kusupport kile ambacho kinatoka kwenye mikono yao, na huku tukijua kabisa kwamba timu iko kwenye maandalizi mazuri kabisa tokea mwalimu Cedric Kaze kuwasili, ameendelea na kukiandaa kikosi vile ambavyo yeye mwenyewe anataka kuona na ningependelea Young Africans kucheza, na hiyo yote kwa kumuonyesha kwamba sisi ni Young Africans, hatuna budi kwa mashabiki, wanachama na wapenzi tukajitokeza kwa wingi uwanja wa Uhuru siku ya Alhamisi saa 10 kamili alasiri kwa kiingilio cha shilingi 5,000, mzunguko 10,000 VIP B na 15,000 VIP A, na hii kuleta kile ambacho tunakitamani kukifanya, kumuonyesha mwalimu kwamba tumekukubali, tumekuridhia na tumekukaribisha. Ni jukumu sasa, ni shime sasa kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kuweza kushirikimo kwenye mchezo huo. Muendelee kuwa na sisi, muendelee kutoa kile ambacho kinapaswa kutolewa, na huku wengine wakiona kwamba taarifa ilikuwa mechi ilikuwa ni saa 1 kamili usiku, kwa nini saa 10? Hii ni baada ya kuhamishwa kwa kutoka uwanja wa Mkapa na kuja uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo uwanja wa Uhuru kama ambavyo inajulikana, hakuna access ya kucheza usiku kwa sababu ya mfumo wa taa. Kwa hiyo mechi ni saa 10 kamili alasiri Alhamisi hii. Kwa hiyo tukiwataka wapenzi, wanachama na mashabiki kujumuika nasi kwenye mchezo huo hapa jijini Dar es Salaam, waje uione Young Africans ya biriani, masala na shok shok.